Kosa jingine ambalo ningependa tufahamu hapa ni kosa kwa mtu yeyote kughushi au kwa udanganyifu anafuta au anaharibu daftari lolote la wapiga kura au anagushi, anatengeneza kwa udanganyifu au anaharibu kadi yoyote ya mpiga kura. Anaharibu kadi ya mpiga kura au nakala rasmi ya kadi ya mpiga kura au alama yoyote rasmi katika kadi ya mpiga kura. Hiyo ni makosa kwa mujibu wa sheria yetu hiyo, ambacho ni kifungu cha 119 na adhabu zake zipo hapo. Hapa tupo. Sasa tuwe tunafahamu au tunajua au bila kujua au kwa makusudi kufanya au kuacha kufanya kitu chochote kinachohusu mchakato wa uchaguzi na kusababisha matokeo ya uchaguzi kubatilishwa. Tuna jukumu hilo, tunazuiwa ama kufanya jambo lolote ama kwa kujua, kwa kutokujua ama kwa makusudi kuacha kufanya kitu chochote. Kitu chochote kinachozungumzwa hapa maana ni kwamba ni wajibu wako kutotekeleza wajibu wako katika mchakato wa uchaguzi ambao unaenda kusababisha matokeo ya uchaguzi kubatilishwa. Tumezuiwa, na hii si kwa mujibu wa utashi wangu, bali kwa mujibu wa sheria hiyo, sheria ya uchaguzi namba 1 mwaka 2024. Ukitiwa hatiani utawajibika, utatumikia kifungo kisichopungua mwaka mmoja.
Kuelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ikiwamo suala la makataa ya rushwa katika uchaguzi. Lakini msingi wa yote kutii sheria za nchi ikiwemo sheria na kanuni za uchaguzi. Lakini mwisho wa siku tuwe wazalendo kwa kukataa vitendo vya rushwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Pia anapaswa kuratibu na kusimamia utoaji wa elimu ya mpiga kura katika jimbo, kata kwa mujibu wa maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuwaeleza wapiga kura haki yao ya kikatiba kuhusu kumchagua kiongozi ambaye atawaletea maendeleo. Tumeelezwa hapa tusichague kiongozi ambaye pengine ametushawishi au ametoa rushwa. Kwa hiyo tunapaswa kutoa elimu kwa wapiga kura kwamba kiongozi wanayetakiwa kumchagua ni yule ambaye atawaletea maendeleo.